Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwepo na kuwa hai mpaka siku ya leo. Ni matumaini yangu tumelindwa vyema sana na Mungu mwaka 2021 na tumevusha salama mpaka mwaka huu tena 2022. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya njema na mambo mengine yote, nguvu na neema tulionayo. Ndugu waandishi wa habari, leo hii tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022, ikiwa ni Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwaka, niko mbele yenu, nimeamua niongee na waandishi wa habari kwa lengo la kutoa neno la shukurani kwa Watanzania wote, lakini pia kutoa neno la baraka kwa kila aliyegusa maisha na kazi yangu kwa namna moja ama nyingine. Nitaanza kutoa shukurani zangu kwa uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali tukufu ikiongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa ulinzi na amani inayoendelea nchini kwetu. Naamini kwa busara Mwenyezi Mungu alizompa na hekima ya kipekee ameweza kuliendesha taifa hili na kuliongoza kwa muda wote amekuwepo madarakani, na tumeendelea kuona amani na utulivu vikidumishwa katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo natoa shukurani sana kwake na ninamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kutunza maisha yake na kumjalia hekima kama ya Sulemani ili aweze kuingia na kutoka mbele ya watu anaowaongoza. Pili, narudi kwa mashabiki zangu wote ambao wamekuwepo kwa namna moja au nyingine, ndio wamenitia nguvu na kunifanya nifikie kwenye level hii niliyofikia leo. Mashabiki zangu wamekuwa na mchango mkubwa kwenye huduma yangu ya uimbaji. Wamekuwa wakinisaidia pale ninapofanya vizuri, walinisifia, na pale nilipokosea walinionya, na nimeshukuru sana kwa maeneo yote hayo mawili, wamenisaidia sana. Wamekuwa wategemeza mikono katika huduma yangu, na zaidi sana pia ni washukuru waombaji wote ambao wamekuwa wakiniombea usiku na mchana, ambao hawakuchoka, wengine walifunga, walilala na njaa. Hata nilipopita kwenye kipindi kigumu sana hawakuniacha, waliendelea kuniombea. Kwa hiyo nawashukuru wote na nawashukuru Watanzania wote popote pale walipo. Na tatu, napenda niwashukuru vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimekuwa ni nguzo muhimu sana katika huduma yangu ya uimbaji, kwa sababu hakuna mtu angeweza kunisikia na kunifahamu Rose Muhando kama vyombo vya habari visingetangaza kuna mtu anaitwa Rose Muhando. Asanteni sana vyombo vya habari, mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye huduma yangu hii. Pale pa kunikosoa mlinikosoa vizuri sana, na pale pa kunisifia basi mliendelea kunisifia na nikafanya vizuri sana. Kwa nawashukuru sana vyombo vya habari, mmekuwa mchango mkubwa sana katika huduma yangu ya uimbaji. Zaidi sana nimewaita hapa leo. Kuwaita kwangu hapa leo, sijawahi kufanya press, mnanijua tangu yani tuseme tangu ni umbwe mpaka leo. Mara nyingi ukiniona niko kwenye place, niko na watu kwa sababu ya tamasha fulani, lakini mimi kama mwanadamu niliyeumbwa, mwenye akili timamu na mwenye moyo kama wanadamu wengine, na niliyejaa moyo wa shukurani, nimeona niite hii press leo kuwashukuru watu wote ambao wamehusika katika maisha yangu, lakini pia kushukuru kwa lile jambo kubwa sana ambalo Mungu amenitendea kwa kumaliza mwaka 2021. Tumekuwa tukiimba miaka mingi sana, lakini kuna mambo tulikuwa hatujawahi kuyapata. Tuliyatamani wengine, lakini hatujawahi kuyapata. Hata kama mengine tuliyaweza kwa mikono yetu, lakini mengine tulitamani yatoke hasa kwa viongozi wetu, na hasa mtoto anapoona baba anamfanyia jambo lolote, hata akimletea pipi, mtoto huwa anafurahi sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Kuhani Musa ambaye wiki iliyopita siku ya Krismasi tarehe 25 alinizawadia gari aina ya Prius, gari yenye thamani kubwa, gari nzuri, gari mpya kabisa, gari ya kisasa na inayoendana pia na hadhi yangu kama mwanamuziki mkubwa. Hata ile gari nikipanda na mimi nitasema yani hata najisikia vizuri. Lakini kwa nini nimeamua nishukuru? Kwa sababu sio kwamba sikuwahi kuwa na magari mengine, nimekuwa na magari mengine na vitu vingi vizuri sana. Lakini mtu anapokupa kitu, amini kwamba aliangalia pia ule uthamani wako. Na yeye akasema sikufikiria tu kwa namna ya kawaida, bali Mungu alinisemesha nilifanye jambo hili kwako Rose. Alinisemesha nilifanye jambo hili kwako Rose. Kwa hiyo ninalifanya jambo hili kwa sababu Mungu amesema nikupatie hii gari mpya ambayo itakusaidia na kukufaa kwenye huduma yako ya uimbaji. Kwa hiyo nimesimama hapa kumshukuru kwa niaba ya wachungaji wote walioko Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini jambo hili pia litawakumbusha hata baba zetu wachungaji wengine kuona kwamba sisi pia kama waimbaji ni sehemu ya huduma ya madhabahu ya Mungu aliye hai, na pengine tuna uhitaji tunashindwa kwenda kuomba, lakini katika hili ninaamini kwamba wataliona, wameliona, na si kwa sababu yangu tu. Nafikiri jambo moja likifanywa huwa linafanyika kwa sababu na kusudi la Mungu. Naamini na mwingine atambariki mwimbaji mwingine, na mwingine aliyeona atambariki mwimbaji mwingine. Wakati mwingine tunatamani tuombe, tuambie, lakini unajua watumishi wa Mungu wamejaa hofu ya Mungu. Kwenda kwa mtumishi wa Mungu kumwambia kitu inahitaji moyo wa ujasiri wa kipekee sana. Lakini kama mababa, kwa niaba yote ya wachungaji niseme kupitia jambo hili kubwa, ninawashukuru sana na ninamshukuru sana Kuhani Musa ambaye aliposikia sauti ya Mungu kwamba fanya jambo hili, alifanya bila kupinga, alifanya bila kubisha. Alisema, Biblia inasema kutii ni bora na kusikia kuliko dhabihu. Kwa hiyo aliposikia sauti ya Mungu akafanya. Kwa hiyo niombe sana kwa mtumishi wa Mungu yoyote ambaye anasikia sauti ya Mungu ndani yake ikimuhimiza kufanya jambo fulani kwa mwimbaji yoyote wa nyimbo za Injili, basi nawasihi sana alifanye. Alifanye kwa sababu sisi ni watoto wao. Na tunashukuru sana na tutafurahi hata tukiona tunapokea vitu kutoka kwa mababa waliotulea kihuduma mpaka tumefika hapa tulipo. Lingine nirudi pia hata kwa waimbaji wenzangu. Mimi mnanijua nimeimba miaka mingi sana mpaka ufika leo takribani miaka 20 sasa. Naimba. Sijawahi kuacha kuimba, japo nimepitia mambo magumu mazito mno, lakini sijawahi kumwacha Mungu. Na hata wachungaji waliponionya na kunikemea kwa ukali, sijawahi kukasirika. Kwa hiyo kuvumilia, kuwa na subira na kuendelea kunyenyekea ndio msingi pekee ambao utamsaidia mwimbaji wa nyimbo za Injili kuendelea kuwepo kwenye nafasi alionayo. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu hupinga wenye kiburi lakini huwapa wanyenyekevu neema. Wakati mwingine tunaweza kutumwa tu hata kama hatujafanyiwa chochote, lakini basi tutii na twende. Hiyo nilitaka nitoe hapa mbele ya Watanzania wote na wengine wote wanaonitazama. Ninaamini sasa kuanzia leo na kuanzia hili ambalo Mungu amelifanya kupitia mikono ya Kuhani Musa, ninaamini kutoka hapa Mungu atamsemesha mchungaji mmoja na mwingine kwa ajili ya mwimbaji fulani. Ninajua kwa sababu limeanza hili kwa makusudi ya Mungu na lina sababu. Na ninajua Mungu atagusa mchungaji mmoja baada ya mwingine, hata kama sio gari. Yako mambo mengi sana ya kuwasaidia waimbaji. Wengine wanaimba hawana hata namna ya kutoka, wana vipaji vikubwa hawana namna ya kutoka. Kwa nilikuwa na wasii sana wachungaji, baba zangu popote pale mlipo, wasaidieni watoto wenu. Wasaidieni watoto wenu, wanahitaji kukua katika uimbaji. Pale wanapokosea muwaonye bila kusita chochote. Na sisi niseme kwa niaba ya waimbaji, tuko radhi kuonywa, tuko radhi kukemewa, tuko radhi na tunapokea mambo haya yote kutoka kwenye vinywa vyenu. Fimbo inauma lakini inaondoa upumbavu. Kwa hiyo niseme hivi, tuko tayari Kuwatii baba zetu, chochote kile mtakachotuambia tutakifanya, lakini na ninyi mkikaa mjue kwamba sisi ni watoto wenu. Hata kama mnaona wakati mwingine hatukufanya vema, msikose kutuonya. Tunawahitaji sana kwenye maisha yetu ya rohoni, tunawahitaji sana kwenye huduma yetu ya muziki wa Injili, ili tuendelee kusonga mbele na ufalme wa Mungu ujengwe. Lakini shukrani zangu sana zimwendee Kuhani Musa, na Mungu akukumbuke mahali popote pale ulipo. Ulipotii umefanya, ulipotii sauti ya Mungu ukatenda, na Mungu atakukumbuka. Atakumbuka huduma yako kama ulivyokumbuka huduma yangu. Atatenda kwako kama ulivyotenda kwangu. Mbingu hazitanyamaza katika mema yoyote ambayo utayahitaji kutoka kwenye kiti cha enzi. Mungu akubariki.